Meli iliyopotea na kupatikana ikiwa tupu. Mnamo mwaka 1955, ulimwengu ulikumbana na moja ya mafumbo makubwa ya baharini. Meli iliyokuwa ikijulikana kama Mv Joyita iliondoka katika safari yake ya kawaida katika bahari ya Pasifiki. Lakini baada ya muda mfupi, watu waliokuwa wakingojea abiria na wafanyakazi wake walianza kujiuliza swali moja kubwa. Joyita iko wapi? Hakuna aliyekuwa anajua. Hakukuwa na ujumbe wa dharura, hakukuwa na taarifa za kuzama, hakukuwa na maelezo ya kutosha kuhusu kilichotokea. Na jambo lililofanya tukio hili kuwa la kutisha zaidi ni kwamba wakati meli hiyo ilipopatikana baadaye, hakukuwa na mtu hata mmoja ndani yake. Mv Joyita ilikuwa meli iliyojengwa Marekani mwaka 1931 baada ya kutumika kwa shughuli mbalimbali. Baadaye ilianza kufanya safari katika maeneo ya visiwa vya Pasifiki mnamo tarehe 3 Oktoba mwaka 1955. Joyita iliondoka Apia, Samoa kuelekea Tokelau. Ndani yake kulikuwa na watu 25, wafanyakazi na abiria. Safari hiyo haikutarajiwa kuwa ya ajabu. Ilikuwa safari ya kawaida katika eneo ambalo meli nyingi zilikuwa zikisafiri. Lakini Joyita haikufika ilikokuwa ikienda. Siku zikapita, familia zilianza kuwa na wasiwasi. Je, meli imepata tatizo gani? Je, imezama au watu wote wako salama? Mamlaka zilianza kutafuta meli hiyo. Ndege na vyombo vya baharini vilianza kupekua eneo kubwa la bahari, lakini kulikuwa na tatizo moja kubwa. Hakuna aliyekuwa anaijua Joyita ilikuwa wapi. Bahari ni kubwa sana, na katika kipindi hicho teknolojia ya kufuatilia meli haikuwa kama ilivyo leo. Siku zilipita, utafutaji ukaendelea, lakini hakuna dalili. Kisha siku 5 baadaye, mnamo tarehe 10 Oktoba mwaka 1955, meli nyingine iliona kitu katikati ya bahari. Ilikuwa Mv Joyita, lakini kulikuwa na jambo lisilo la kawaida. Meli hiyo haikuwa chini ya bahari, ilikuwa inaelea, na kwa mtazamo wa kwanza ilionekana kama meli iliyokuwa imeachwa. Watu walikaribia, walitarajia kukutana na manusura, walitarajia kusikia sauti za watu wakiomba msaada, lakini walipanda ndani ya meli na kukutana na kitu cha kutisha zaidi. Hakukuwa na mtu. Abiria wote walikuwa wamepotea, wafanyakazi wote walikuwa wamepotea. Hakuna mtu aliyekuwa ndani ya Joyita. Siri kubwa zaidi, kilichowafanya wachunguzi washangae ni kwamba Joyita haikuonekana kama meli iliyokuwa imezama kabisa. Kulikuwa na maji mengi ndani na sehemu fulani za meli, lakini meli bado ilikuwa inaelea, na kulikuwa na dalili kwamba watu waliokuwa ndani walikuwa wameondoka kwa haraka. Kulikuwa na vifaa vya kuokoa maisha ambavyo vilikuwa vimepotea. Hii ilileta swali kubwa. Kwa nini watu 25 wangeacha meli iliyokuwa bado inaelea? Walifikiri Joyita ilikuwa inazama? Lakini kama walidhani inazama, kwa nini hawakuacha ujumbe wa kueleza kilichotokea? Na kama walikuwa wameondoka kwa boti za kuokoa maisha, walienda wapi? Hakuna miili. Hili ndilo jambo lililofanya kesi ya Joyita kuwa maarufu zaidi. Watu 25 walipotea, lakini hakuna miili iliyopatikana. Hakuna kundi la manusura lililowahi kuonekana. Hakuna maelezo ya moja kwa moja kutoka kwa mtu aliyekuwa ndani ya meli wakati huo. Bahari ilikuwa imechukua siri hiyo. Nadharia mbalimbali. Baada ya tukio hilo, nadharia nyingi zilianza kuibuka. Baadhi yao waliamini kwamba Joyita ilipata tatizo la kiufundi na kuanza kujaa maji. Watu waliokuwa ndani wakaingiwa na hofu, wakaamini kwamba meli ilikuwa karibu kuzama. Kwa hiyo wakaingia kwenye vifaa vya kujiokoa. Lakini kama kweli ndivyo ilivyotokea, bado kuna swali. Kwa nini hakuna hata mmoja aliyenusurika? Nadharia nyingine zilihusisha uwezekano wa watu kushambuliwa na kulazimishwa kuondoka kwenye meli, lakini hakuna ushahidi wa kutosha ulioweza kuthibitisha hilo. Kulikuwa pia na uvumi kuhusu mizigo ambayo Joyita ilikuwa imebeba na watu waliokuwa ndani yake, lakini tena hakuna maelezo yanayoweza kufunga kabisa fumbo hilo. Uchunguzi ulifanyika ili kujua kilichotokea. Meli ilichunguzwa, historia yake ilichunguzwa, Hali yake ilichunguzwa, lakini jibu kamili halikupatikana. Kilichobaki ni meli iliyokuwa imeelea baharini bila watu wake. Watu 25 walikuwa wamepotea. Je, walikosea kuacha meli? Hili ni moja ya maswali muhimu zaidi. Katika hali ya dharura baharini, watu wanaweza kufanya maamuzi kwa hofu. Kama waliona maji yakiingia ndani ya meli, huenda waliamini kwamba walikuwa katika hatari kubwa. Huenda waliona ni salama zaidi kuondoka. Lakini kama kweli waliondoka kwa hiari, kwa nini hawakufika mahali salama? Na kama walikuwa kwenye boti za kuokoa maisha, kwa nini hakuna hata moja iliyopatikana ikiwa na manusura? Siri ambayo haikupata jibu, MV Joyita ilibaki kuwa moja ya mafumbo maarufu katika historia ya baharini. Meli ilipatikana, lakini watu waliokuwa ndani yake hawakupatikana. Hakukuwa na maelezo ya moja kwa moja, hakukuwa na ushahidi ulioweza kueleza kila kitu, na hadi leo tukio hilo linaendelea kuwafanya watu kujiuliza, ni nini hasa kilitokea ndani ya MV Joyita? Je, watu 25 waliondoka kwa sababu waliamini meli ilikuwa inazama? Je, kulikuwa na tukio lingine ambalo halijawahi kujulikana au bahari iliwachukua kabla hawajapata nafasi ya kurudi? Ukweli kamili wa kilichowapata watu hao haujulikani, na labda hiyo ndio sababu MV Joyita imeendelea kuwa moja ya hadithi za baharini zinazovutia zaidi. Meli ilipatikana, lakini watu wake hawakupatikana kamwe. Mimi ni Joel Pallangyo, tukutane wakati mwingine.